Ni heshima kubwa kwamba tumekusanyika hapa kufunga au kuhitimisha mafunzo haya ya muhimu sana ya haki za kufahamu jinsi gani ya kuweza kufungua na kuendesha kesi zinazohusiana na masuala ya haki za binadamu, kesi za uchaguzi na vile vile namna gani basi tuweza kukuza utawala wa sheria katika nchi yetu. Wanasheria ni watu wa muhimu sana katika utawala wa nchi. Ni watu ambao wanafahamu sheria zinasemaje na jinsi gani zinatakiwa zitekelezwe, lakini wanatakiwa kunoa uelewa wao mara kwa mara. Kama ilivyokuwa imesemwa, sheria mpya zinakuwa zinatungwa mara kwa mara, lakini na vile vile wanakutana na vikwazo mbalimbali jinsi ya kuweza kuzitetea haki za wananchi, na pengine kunakuwa na vyombo vipya vinakuwa vimeundwa ambavyo vinatakiwa vifuatwe au vinashughulikia masuala ya haki za binadamu. Na vile kuna kuwa na changamoto za kiutawala, kwamba wakati mwingine inaonekana kwa kuwa watu wanafahamu sheria, basi vikwazo na vikwazo zaidi vinazidi kuwekwa na kufanya kazi yao kuwa ngumu, au zile kesi wanapoziendesha matokeo yake wanapata maamuzi ambayo hayatekelezwi na kuanza kuathiri imani ya wananchi kuhusiana na utawala wa sheria katika nchi yao, kuhusiana na vyombo vya haki katika nchi yao. Na basi unakutana kwamba kuna hiyo imani ikianza kupungua, uaminifu wa utawala wa nchi unapungua. Sasa nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia, inaamini katika demokrasia na ni nchi ambayo ya jamhuri. Ni kwamba wote wananchi wote katika nchi hii, kuanzia mwananchi wa kawaida mpaka rais, wote wanatakiwa kuwa chini ya sheria na hakuna hata mmoja wao anatakiwa kuwa juu ya sheria. Vile vile vyombo vya mahakama vinatakiwa kuweza kutoa haki kwa watu bila kumwangalia mtu usoni, bali sheria inasemaje na shauri lililo mahakamani lina vitu gani, na mwisho wa siku hukumu ya haki iweze kutolewa. Kukiwa na utoaji mzuri wa haki, imani kubwa ya wananchi inaongezeka katika utawala wa nchi yao. Uamuzi unaweza kuwa ni dhidi ya yule mwananchi, lakini kama akiona kwamba mfumo mzima ulikuwa ni wa haki, imani yake kwa nchi na utawala wa nchi na vyombo na mahakama inazidi kuongezeka. Lakini kama kuna kuwa na njia za kona kona, inakuwa ni shida. Vile vile nchi yetu ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kuna mahakama ya haki, mahakama ya haki ya Afrika Mashariki. Sasa ni chombo kingine ambacho cha juu ambacho kinakuwa na uhuru zaidi, kwamba kina majaji kutoka nchi zote tano ambazo ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa sisi kama mawakili lazima tufahamu jinsi gani ya kuweza kuvifikia vyombo hivyo. Mara nyingi tumezoea kutumia mahakama zetu za ndani, lakini vile vile kuna fursa ya kuweza kwenda katika mahakama ya Afrika Mashariki, hata mahakama ya Afrika, na kuweza kupigania haki za wateja wetu. Sasa mafunzo haya yanalenga kutengeneza kizazi kipya cha mawakili vijana ili waweze kuendesha kesi za haki za binadamu, wazifungue kwa weledi mkubwa, kwamba kesi zinazofunguliwa kule sio zinakwenda za ovyo ovyo tu mradi mtu amekurupuka, bali mtu amefikiria kila kitu kwa sababu inavyotakikana, na kuweza kupeleka mashauri ambayo au madai ambayo yana mashiko, na kuweza basi kuleta hoja zinazosisimua kule katika mahakama, na mwisho wa siku mahakama iweze kutoa uamuzi. Sasa tunawashukuru sana wenzetu wa THRDC ambao wameendesha mafunzo haya. Ni sio kitu kidogo, mazingira yanaweza kuwa ni magumu, lakini wameendesha mafunzo haya kwa kushirikiana na sisi Tanganyika Law Society. Tunaamini kwamba mawakili wetu ndio wana dhamana ya kutetea kesi hizi, na lazima wawe mawakili wazuri. Kama wanakwenda katika mahakama za nje ya nchi yetu, lazima wawe ni mawakili wenye weledi mkubwa. Sasa ili kwamba waweze kuendesha kesi hizo kwa namna ambayo itatoa taswira nzuri ya nchi yetu. Hatutaki kupeleka mawakili ambao watasema wale wa Tanzania angalia walivyo. Swala ni kwamba wanatakiwa waonyeshe sura nzuri ya nchi yetu, kwamba mawakili wetu wanakwenda katika ile mahakama au nje ya mahakama, nje ya Afrika Mashariki ni mawakili wenye uelewa mzuri sana. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, kutakuwa na kesi baada ya uchaguzi, kutakuwa na kesi nyingi za uchaguzi kama zitafunguliwa. Basi na sisi lazima kama mawakili tujiandae Ili kwamba kesi hizo zinapofunguliwa ziweze kuendeshwa kwa namna inayotakikana, zisiishie tu katika kufukuzwa katika hatua za mwanzo, bali ziweze kuendeshwa mpaka zifikie mwisho, na mwisho wa siku mahakama iweze kutoa hukumu ya haki kwa kesi hizo zote. Sasa mafunzo haya yamekuwa ni ya msingi sana. Tunapenda kwa kusema kwamba ni mwanzo. Tumefundisha mawakili hawa tulikuwa na 40, 30, lakini lengo ni kuwa kufikiwa mafunzo kama watu mawakili 150. Tunategemea katika kanda mbalimbali. Haya tumefanyia Dar es Salaam, tunategemea vile vile kufanya katika kanda nyinginezo, kanda ya kaskazini, kanda ya magharibi, kanda ya kusini. Lengo ni kuweza kujenga uwezo kwa mawakili wetu. Hatutakuya, hii ni kazi ambayo haiishi. Mwalimu Nyerere alikuwa anasema kazi hii haijesha au haiishi. Kwa hiyo ni kwamba tufanye nini? Tutaendelea. Sasa sisi tunategemea kwamba mawakili ambao wamepata mafunzo haya wataitendea haki mafunzo haya. Wamepata nafasi ya kufundishwa na watu ambao wamebobea, kuwa na majaji wa mahakama kuu ambao ni wastaafu kuja kutumia muda wao kuwafundisha sio kitu kidogo. Maana yake ni kwamba wamepata bahati ambayo ni kubwa kupata kufunzwa na watu ambao kwa kweli wamebobea, ni magwiji katika masuala haya. Kwa hiyo tunategemea kwamba watayatendea haki mafunzo haya, na sisi tutazidi kuwatia moyo, kuwataka kwamba wakafanye kazi kwa uadilifu, waweze kuyaishi mafunzo haya, watumie taaluma yao ya sheria vizuri na wafanye kazi inayotakikana. Sasa tunategemea kutokana na ushirikiano huu, inabidi kuzungumza na kamati ya mafunzo endelevu ya chama chetu, vile vile kuwapatia point au zile alama za kupokea mafunzo haya endelevu. Kwa hiyo yatawasilishwa Tanganyika Law Society kuweza kuangalia ni point ngapi, kama ni 2, kuanzia 4. Kuanzia 4 nategemea kwamba naweza kujitahidi kupigania kwamba angalau mpate alama 4. Alama 4 kwanza ili muweze kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo cha msingi tu ni kwamba lazima fomu zijazwe na maombi yale yaweze kupelekwa kule. Vinginevyo napenda kuwapongezeni sana kwa mafunzo haya. Nawatakieni kila la heri katika kukabiliana na haya yote yaliyoko mbele yenu. Nasemeni pole na kazi ndio imeanza. Mbarikiwe sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.